Baada ya malalamiko ya muda mrefu kutoka kwa wakazi na watumiaji wa barabara ya Majengo Maredioni kuhusu hali mbaya ya barabara hiyo, hatimaye kazi ya ukarabati imeanza leo, hatua iliyopokelewa kwa furaha na wengi katika eneo hilo.
Tumekuwa na tatizo la vumbi sana. Tukikaa nguo zetu duka letu la jaa vumbi, lakini sasa tunashukuru hao watu wa media wa Al-Haajar wamefanya kazi mzuri, walimulika hapa hii barabara ikiwa mbaya sana, na tunaona sasa wanaohusika wamefanya kazi. Tunashukuru kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya. Tunaona kazi sasa imeanza.
Barabara hiyo ambayo imekuwa ikikumbwa na mashimo na hali mbaya ya kupitika hasa wakati wa mvua, imekuwa chanzo cha usumbufu kwa madereva na wananchi wanaoitumia.
Tuna changamoto tunazozipitia kama madereva wa tukutuku, na hii barabara yetu ya Majengo Maredioni hapa mpaka sokoni hapo, tumekuwa na shida sana na hii barabara hii. Hii barabara imekuwa ni mbovu hata kabla mvua haijanyesha, hiyo barabara imekuwa ni mbovu kabisa.
Madereva wa tuktuk waliozungumza na kituo chetu wamesema ukarabati huo utasaidia kupunguza gharama za matengenezo ya magari yao ambazo zimekuwa zikiongezeka kutokana na uharibifu unaosababishwa na barabara mbovu. Wamesema kuwa kwa kupungua kwa safari za mara kwa mara kwenda gereji, wataweza kuongeza mapato yao na kuwahudumia abiria kwa ufanisi zaidi.
Mara nyingi hii barabara hii ukishapitia na tukutuku tu vitu vinaharibika sana huko vya bei ghali vya 1500, 2000. Sasa ikiwa gari ni ya mwenyewe mwenyewe, ukienda kumweleza kuwa gari limeharibika, atakwambia juzi ndo tumetengeneza gari hivi. Yani hizo ndo changamoto tuko nazo kwa hii barabara sana hizi.
Hii barabara ilikuwa ikituharibia magari yetu kila siku, tunaenda gereji kila siku, haumalizi siku 3 bila kwenda gereji.
Barabara ikiwa mbaya, kusema kweli gari huwa inaharibika sana. Kama ni upande wa matairi pia yanaharibika. Kama hizi tuktuku sasa, wajua uzito ukiwa umebeba mzigo ama abiria ikiwa na uzito na mashimo, kusema kweli huwa inaharibika.
Kazi za ukarabati zinatarajiwa kukamilika baada ya wiki moja, huku watumiaji wa barabara wakieleza matumaini kuwa hali ya usafiri katika eneo hilo itaimarika kwa kiasi kikubwa.
Na tumepewa contract na county tukuje tutengeneze hii barabara. Hii ni kazi kidogo tu, ni wiki moja itakuwa imeisha.
Sasa ikitengezwa pia tutashukuru, tutakuwa nafuu. Ile kuharibika haribika saa yote pesa kupeleka kwa mafundi ama gereji itapungua, na sisi tutakuwa tunaenda na kitu zaidi nyumbani.
Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Alishe.